Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR Presenter. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Mchezo wa kiporo kwa upande wa Simba, mchezo ambao wanahitaji ushindi, mchezo ambao Simba haitahitaji masiara. Wanafahamu mpinzani wao mkuu Yanga yupo mbele kwa pointi 10, hivyo hii leo itabidi wazipunguze mpaka zifikie 7. Kwa upande wa kocha Pablo Franco amekuja na mfumo tofauti na aliyokuja nao mchezo uliopita. Mchezo uliopita alikuja na mfumo wa 4-4-2, lakini mchezo wa leo amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Hiki ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini Aishi Manula. Tunafahamu pia ubora wa Aishi Manula, tunafahamu namna alivyo, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye lango la Simba, hivyo anapewa nafasi. Wakati huo Shomari Kapombe atakuwepo beki wa pembeni kulia. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna alivyo, ni beki mwenye umahiri wa hali ya juu sana, ni beki ambaye ana vitu vingi, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara naye pia anaaminiwa upande wa kushoto. Zimbwe Jeiara tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo. Mchezo uliopita alianzia nje na nafasi yake kucheza Gadiel Michael, ambaye pia alionyesha ubora wa hali ya juu sana licha ya kuingia kipindi cha pili, lakini bado Gadiel alionyesha ubora, hivyo hii leo anarejeshwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo mabeki wa katikati Henock Inonga. Henock Inonga kama kawaida kwenye kikosi cha Simba, yani ni mazoea sasa kumuona kwenye kikosi cha kwanza. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa na umahiri wake ambavyo amekuwa akiuonyesha. Hivyo hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu pia ubora wake, ni beki mwenye ubora wa hali ya juu sana, anakaba kwa akili, lakini pia ukiachana kukaba kwa akili zaidi, lakini nguvu zinapohitajika utamuona akizitumia. Lakini kwa upande wa viungo katikati, kama kawaida Mzamiru Yassin mchezo uliopita aliweza kuanza, hii leo tena anarejeshwa kwenye kikosi cha kwanza kama kawaida. Kwa upande wa Pablo Franco anaendelea kumwamini. Wakati huo atakuwa akisaidiana na Sadio Kanouté kutoka nchini Mali. Tunafahamu pia ubora wa Sadio Kanouté, ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana, ni mchezaji mwenye vitu vingi, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, kipenzi cha wana Simba. Simba walikuwa wanasubiri kumuona kikosi cha kwanza, hii leo amerejeshwa Clatous Chota Chama kwa mara ya kwanza tangu atue ndani ya Simba, amepewa nafasi na yeye pia kuonyesha kile alichonacho, hivyo yuko kwenye eneo hilo la kiungo mshambuliaji. Wakati huo winga wa kulia atakuwa Hassan Dilunga. Hassan Dilunga tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Wakati huo kushoto atakuwa Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho ni kama hivi tayari amerejea kweli kweli, anaonyesha ubora wa hali ya juu sana, anaonyesha namna ambavyo mchezaji wa kigeni inatakiwa kucheza, hivyo kama kawaida yupo kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo mshambuliaji wa mwisho hii leo ni mmoja pekee, Meddie Kagere anapewa nafasi ya kwanza. Tunafahamu pia mchezo uliopita washambuliaji wawili walicheza, lakini pia mfumo ule haukutiki kwa upande wa kufunga mabao, hivyo hii leo anachezeshwa Meddie Kagere peke yake. Kikosi kitakuwa namna hiyo. Nirejee: Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Henock Inonga, 5 Joash Onyango, 6 Mzamiru Yassin, 7 Hassan Dilunga, 8 Sadio Kanouté, 9 Meddie Kagere, 10 Clatous Chota Chama, 11 Pape Ousmane Sakho. Kwa namna kikosi ambavyo kilivyo, unadhani je, kwa upande wa Simba wataweza kutoboa mbele ya Kagera Sugar au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.